Hiyo nilikuwa ninaelezea pointi inayosema ili kumshinda adui, fahamu eneo lake lenye udhaifu, alafu fanya mazoezi kujenga misuli katika eneo hilo husika, iwe kwa mke wako au kwa mume wako. Ukishagundua eneo la udhaifu kwa mke wako na mume wako, lile eneo la udhaifu lifanyie kazi. Umegundua udhaifu wa mke wako upo katika kauli, tafuta namna ya kuweza kuongea naye ili muweze kufanya tendo la ndoa ambalo ni bora na lenye kufurahia. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kutafuta, inawezekana ni udhaifu katika eneo la kimwili. Mke wako hisia zake zipo katika shingo, jua namna ya kuweza kumsaidia. Mke wako hisia zake zipo katika kiuno, zipo katika nipples ama chuchu zake. Jua namna ya kuweza kushughulika na hilo eneo ili kuweza kumshinda huyu adui, ili kuweza kumlegeza huyu adui ambaye amejiinua katika ndoa yenu, amejiinua katika upande wa tendo la ndoa baina ya kwako wewe na mume wako. Kwa hiyo tafuta eneo lenye udhaifu ambalo lipo kwa adui yako ambayo ni mke wako au mume wako. Pointi ya mwisho, utampiga na kumsambaratisha kirahisi mno. Ukiweza kuyafuatilia haya yote ambayo nimeelezea toka kwenye video ya kwanza mpaka tunapomaliza video hii ya tatu, kwamba ukiweza kuyafahamu haya yote utamsambaratisha huyu mwovu ibilisi, huyu shetani ambaye amejiinua katika upande wa ndoa yenu, ambaye anahitaji ndoa yenu iweze kuvunjika, ndoa yenu iweze kusambaratika. Utamsambaratisha na kumuondoa. Lakini sio tu kumsambaratisha, utaanza kufurahia tendo la ndoa wewe na mke wako kama wakati mnaingia katika ndoa yenu mwaka ule wa kwanza. Mwaka wa kwanza huwa ni mwaka ambao ndoa inakuwa na mashamsham mengi na kuwa na furaha kubwa sana. Lakini kadri miaka inavyozidi kuongezeka ndipo ubora wa tendo la ndoa unazidi kushuka. Mwanamke heshima yake inaendelea kupungua, mwanaume heshima yake inaendelea kupungua. Kwa hiyo the more wanandoa mnavyoishi, mnatakiwa kila siku mboreshe ndoa yenu. Kila siku tendo la ndoa liwe bora katika maisha yenu. Tendo la ndoa lisibaki hivyo hivyo tu. Tendo la ndoa linatakiwa liendelee kubaki katika ubora wa hali ya juu zaidi. Kila siku tafuta namna ambavyo unaweza ukaliboresha tendo la ndoa. Hujui kumwandaa mke wako kabla ya tendo la ndoa, muandae. Tafuta, njoo nikupe video na video maalum, utajifunza namna ya kuweza kumwandaa huyu mwanamke. Haya, hujui namna ya kumwandaa mume wako kabla ya tendo la ndoa, njoo nikufundishe, nikupe tips, nikupe video clips ujifunze namna ya kuweza kumwandaa mume wako kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ili kuweza kumsambaratisha shetani kuna vitu vingi sana nimeongea katika video namba 2. Unatakiwa katika hili, unaweza ukaona unapambana na mwanamume wako au mke wako, kumbe unapambana na shetani moja kwa moja pasipo wewe mwenyewe kujua. Ukienda kimwili utaishia kupeana talaka na mke wako au mume wako. Na ndio maana talaka leo hii zimekuwa nyingi sana, kwa sababu wanandoa wengi wanapambana kimwili na sio kiroho. Anza kupambana kiroho kwanza, ndipo upambane kimwili. Inawezekana wewe ni mwanandoa unametazama video hii, kuna kitu umejifunza, unahitaji msaada, nikusaidie, unapitia changamoto fulani katika ndoa yako, ninaomba tuweze kuwasiliana. Huduma ya ushauri nasaha, kuongea na mimi kuna gharama ndogo ambayo utalipia. Kwa hiyo siwezi nikaongea na wewe bure. Utanipigia simu, utanicheki WhatsApp, utaniambia dokta, nimeona video clip yako na changamoto fulani ambayo ninayo katika ndoa yangu, ninaomba uweze kunisaidia. Nitakupa utaratibu, nitakupa namba ya malipo, utalipia huduma ya ushauri nasaha. Baada ya hapo nitaongea na wewe kwa kirefu zaidi. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645. 0765 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Nikutakie siku njema na Mungu